Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama pia mnayemwona hapa mbele yenu anasema mwanaye alikuwa na tatizo la moyo na ini. Alipofika kidato cha kwanza, hilo tatizo likamwanza. Alienda hospitali akapima, akaambiwa ana tatizo la moyo na ini. Kuna wakati ulifikia mwanaye alikuwa anachanganyikiwa kabisa. Anasema hali hiyo imemsumbua mwanaye kwa miaka 2, lakini anasema baada ya kuja hapa baba alimwombea tu. Baada ya maombi mwanaye amepona na yupo vizuri kabisa. Ameenda kupima tena, ameambiwa hayo matatizo hayapo. Karibu mama, utuambie kwa kifupi unaitwa nani, umetoka wapi? Pia tuambie mwanao alikuwa akipitia changamoto gani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa jina naitwa Sara Elisha Chibiriti, natokea Ndurugumi. Kwa kweli mimi nimepitia changamoto kikubwa kuhusu mwanangu. Mwanangu alikuwa anasumbuliwa na mapepo, akienda shuleni anadondoka, nakuta anakuja kukuita, mama, twende shuleni, mwanao kadondoka. Nikasema sasa ngoja nimpeleke hospitali tukampime, labda ana tatizo lingine. Tulivyoenda hospitali tukampima, ndio akasema huyu mwanao anasumbuliwa na moyo ni mkubwa na ini limeathirika. Nikasema jamani, huyu mwanangu kwa nini awe na tatizo kubwa namna hii? Nikasema hii kweli siamini, ngoja niende wapi kwenye maombi. Nimezunguka tu kwenye maombi. Siku nyingine ndio tukakutana na mdoda mmoja sokoni hapo, akaniambia we uende hapo kanisani, yupo mhudumu anaweza kwa Malaki. Nikasema ngoja mimi niende, sikati tamaa. Ndio nikafika hapa mwaka jana mwezi wa 11. Nilivyofika hapa ndio mwanangu akaendelea na maombi, ndio baba akamwambia uende ukapime, umepona tu wewe mwanangu, usiwe na wasiwasi. Ndio tukaenda tena kwenye vipimo, akaambiwa mama, uwe na amani, huyu mwanao ni mzima, hilo tatizo hana tu kabisa. Kwa hiyo mimi
Hebu subiri kwanza, alikuwa na shida gani mwanao?
alikuwa na tatizo, yani mapepo ndio akawa anamsumbua. Nilivyompeleka hospitali ndio akaambiwa ana tatizo la moyo na ini limeathirika.
Hospitali walikwambia na tatizo la moyo na ini limeathirika. Huyo mwanao ana umri gani?
Ndiyo. Mwanangu ana miaka 15.
15. Kwa hiyo ndio ukaja kwenye maombi. Baada ya maombi nikakwambia nenda ukapime. Ulivyokwenda ukapima ukaambiwa mwanao amepona ini na amepona moyo.
Hana tatizo hilo tena.
Moyo ulikuwa na nini? Matobo.
Alisema ni mkubwa.
Moyo ulikuwa mkubwa. Alafu ini ilikuwa na shida gani?
Asema limeathirika.
Ini ilikuwa limeathirika. Kwa hiyo sasa hivi mwanao ni mzima.
Ni mzima tu kabisa.
Umeanza kusali hapa tangia mwaka jana mwezi wa 11. Nasikia kumbe kuna watu mnakuja hapa kidogo tu, nataka mwe wavumilivu. Haleluya. Kaanza kusali mwaka jana mwezi wa ngapi? Imepita miezi mingapi sasa hizi? Miezi. Mama, unaambia nini watu neno moja la kuatia imani?
Kwa kweli yani muwe na amani, hii madhabahu inaponya. Yani mimi nilikuwa sina amani, lakini saizi nina amani kabisa.
Ulikuwa una imani kabisa mama. Kwa hiyo ulikuwa uamini kama Yesu anaweza akamponya mtu.
Kabisa, maana nimezunguka sana, nikasema ngoja niende nikajaribu, lakini saizi nina imani tena, naambia na wenzangu muwe na imani kabisa.
Ulikuwa uamini kama Yesu anaweza kuponya.
Kabisa.
Sasa hivi unaamini kabisa.
Yaani naamini, sikati tamaa, natoka Ndurugumi na kuja wa mguu.
Unatoka Ndurugumi.
Natoka Ndurugumi.
Ndurugumi kutoka hapa ni masaa mangapi mpaka Ndurugumi?
Natumia masaa 2 au 3.
Unatembea kwa mguu.
Wa mguu.
Leo umeanza kutembea kwa mguu saa ngapi?
Leo ila nimechelewa sana kwa sababu mimi waga nawahi kwenye ibada.
Unatoka nyumbani saa ngapi?
Natokaga saa 12 hapa na kwenye ibada saa 3 nakuwa nimeshafika.
Ndio maana wanapona. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe. Mtu anatoka toka wapi? Ndurugumi saa 12. Anakuja kwa mguu. Wewe unakaa hapo hivi hapo. Nyumba jirani hapo. Kanisa unakuja saa 6. Ndio maana uponi. Haleluya. Bwana asifiwe. Unaona mama alikuwa anajitoa, mwanae alikuwa na shida ya ini na shida ya moyo umepanuka. Amepona free kabisa. Haleluya. Shangilia Bwana Yesu kwa ajili ya ushuhuda wa mama.
Salah from Ndurugumi, her child had a heart problem and liver problem, but after prophetic prayers from man of God, Lord has delivered her. She is free.